ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
سبحان من سجد له المصلون، سبحان من بكت من خشيته العيون، سبحان قاضي الحاجات، سبحان رافع السماوات، سبحان الذي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده، ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا وسنادنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه الطيبين ومن سار على نهجه واقتدى بهديه وتسنى بسنته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ndugu zangu, nakuhusieni nami nikihusia nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hapana ndugu zangu linaloweza kumsaidia mja katika haya maisha ya dunia na baada ya maisha mafupi ya dunia isipokuwa takwa. Na ndugu zangu, lazima ifahamike ya kuwa takwa ndiyo usia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, na takwa ndiye usia wa mitume wa Allah kwa wale waliotumwa kwao, na takwa ndiyo usia wanaohusiana waja wa Allah wote wanaopendana kwa ajili yako. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuhusieni nami nikihusia nafsi yangu, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hapana shaka sote tunafahamu kuwa Ramadhani imemalizika na sasa tumerudia katika maisha yetu ya kawaida. Na leo katika mazungumzo yetu, katika hotuba yetu, tutazungumza Muislamu afanye nini baada ya Ramadhani. Madha yafalu almu'minu baada Ramadhani? Muumini anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ni mambo yapi ya msingi ambayo anatakiwa kuyafanya baada ya Ramadhani kumalizika? Kwa kweli ni mambo mawili tu, ni mambo mawili ambayo Muislamu atakayeyafanya baada ya Ramadhani kumalizika. Jambo la kwanza, Muislamu hatakiwi kurudi tena kwenda kufanya yale ambayo alikuwa ameyaacha katika mwezi wa Ramadhani. Pamoja na kuwa ilikuwa ni fardhi kwake asifanye mambo hayo kabla ya Ramadhani, lakini yale ambayo kayaacha mwezi wa Ramadhani na akayaombea msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kweli sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inamtaka Muislamu huyu asirudi kufanya hayo aliyoyaombea msamaha. Na jambo la pili, Muislamu anatakiwa aendelee kufanya matendo mazuri aliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi amri mbili ndio linapatikana neno taqwa. Ikija amri taqullaha, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake fanya aliyokuamrisha na acha aliyokukataza. Hakuna definition nyingine ya takwa zaidi ya hivyo. Kwa hiyo ukifanya yale ambayo Allah amekuamrisha, wewe utakuwa muttaqin, katika muttaqin, utakuwa katika wachaji Mungu, kwa sababu unafanya amri ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha. Na ukiacha yale Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukataza, wewe utakuwa katika muttaqin, katika wacha Mungu, kwa sababu umeacha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukataza. Sasa sisi tuna kazi, ndugu zangu, nzuri ambayo tumeifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sina haja ya kuieleza kwa sababu kila mtu hapo alipo ni shahidi, anajua katika mwezi wa Ramadhani ni yapi ambayo ameyafanya kujikurubisha na kujisogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ambayo tumeyafanya mwezi wa Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasul wala tubtilu a'malakum. Aya hiyo ni katika suratu Muhammad aya 33 mwishoni kabisa, katika sura ambayo imekuja kwa jina la mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sura hii ni miongoni mwa sura zina mambo mengi hasasa. Enyi mlioamini, atiu Allaha wa atiu rasula, mtiini Allah kwa kufanya aliyokuamrisheni na mumtii Allah kwa kuacha aliyokatazeni. Wa atiu rasul, na mumtii Mtume sallallahu sallam kwa kutekeleza yote aliyokuelekezeni katika suna zake na yale kutoka kwa Allah. Na vile vile mtiini Mtume sallam kwa kuacha yote aliyokukatazeni. Amri imekuja kumtii Allah kwa kufanya maamrisho na kuacha makatazo, na kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya maamrisho na kuacha makatazo. Kisha Allah akasema, wala tubtilu a'malakum, msibatilishe matendo yenu mazuri ambayo mmekwisha yatenda. Hapa ndipo palipo na nukta ya kusimama, kuwa baada ya kuwa mmemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya aliyokuamrisheni, mkataabika, mkaacha vyakula vyenu, mkaacha maji yenu, mkaacha maasi ambayo mlikuwa mmeyazoea, mkarudisha uhusiano mzuri nyinyi na Allah na kumtii mtume wenu sallallahu alaihi wasallam kwa kutekeleza aliyokuamrisheni, miongoni mwa hayo swala za tarawih. Basi Allah anasema wala tubtilu a'malakum, msibatilishe matendo yenu ambayo mmekwisha yatenda. Ndugu yangu katika Uislamu, Muislamu kutenda yale ambayo Allah ameyakataza ni suala la kuwa ametereza. Soma umbile yake, yani ametereza kwa bahati mbaya, akenda akafanya jambo ambalo kabisa hakuweka nia hasa nataka kufanya maasi, la, amejikuta akafanya.
Baada ya kujikuta akafanya, akajuta na kusikitika na kuomba msamaha na kuacha, anasamehewa. Lakini itakuwa ni hatari, litakuwa ni jambo la kusikitisha kuwa Allah anasema wala tubtilu a'malakum, msibatilishe matendo yenu mazuri ambayo mmekwisha yatenda. Kisha mimi hapa nilipo, awe hapo unasikiliza, una nia baada ya Ramadhani kubatilisha matendo yako mazuri uliyofanya, wewe umebeba mzigo ambao si wako. Wewe umebeba mzigo ambao utakuletea balaa. Wewe umeingia sehemu ambako huwezi kutoka, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal hasanati yudhhibanna sayyi'a dhalika dhikru lidhakirin, hakika ya matendo mazuri yana tabia ya kuondosha matendo mabaya. Innal hasanat, matendo mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaamrisha, tabia yake huwa yanaondoa sayiati, matendo mabaya. Yani taa huwa inaondoa maasi, ibada huwa inaondoa madhambi. Lakini Allah anasema dhalika dhikru lidhakirin, haya maelezo ninayokupa Muhammad sallam, uwaambie watu wako ni ukumbusho kwa anayekumbuka. Dhalika dhikru lidhakirin, hayo ni maonyo kwa anayeonyeka. Dhalika dhikru lidhakirin, hayo ni mawaidha kwa anayewaidhika. Atakayetumia akili yake vizuri ndiyo hatorudi kwenye zinaa. Atakayetumia akili yake vizuri ndiyo hatorudi kwenye riba, ndiyo hatorudi kwenye pombe, ndiyo hatorudi kufanya maasi ambayo anajua kabisa 100% amekwishaomba msamaha na insha Allah Allah amemsamehe. Kwa nini Allah akasema dhalika dhikru lidhakirin? Huu ni ukumbusho kwa wenye ukumbuka. Wenye ukumbuka ni waumini, ndugu zangu. Wenye ukumbuka ni wale wanamjua Allah, ndugu zangu. Wenye ukumbuka ni wale wanajiuliza, leo mimi niko hapa, nikitoka hapa na kwenda wapi? Wenye ukumbuka ni wale kujua kwa nilikuwa na fulani mwaka jana, mwaka huu tukufunga naye amekufa, mimi mwaka kesho nitafika. Hawa watakaotumia akili zao hivyo, dhikru itawasaidia, mawaidha yatawasaidia, maonyo yatawasaidia. Ama wale ambao wataona kuwa labda kufa ni bahati mbaya, maana hutokea mtu akauliza, kaambiwa fulani amefariki, anasema alikuwa anaumwa nini? Hiyo ni jambo la ajabu sana. Kama ameambiwa alianguka na pikipiki, bana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini mimi sipandagi pikipiki, kwa hiyo masala ya kifo yako mbali na mimi. Kifo cha pikipiki mimi siwezi kufa bana, sipandi pikipiki mimi. Akiambiwa bana alikuwa na typhoid ilimshika akalazwa, lakini basi amekufa. Mimi maji nachemsha bana, mimi nashukuru nyumbani kwangu maji nachemsha na watoto. Typhoid kusema kuniua hamna. Huu waga ujinga, sio upumbavu, waga ujinga, kwa sababu kifo hakina uhusiano wowote na maradhi. Kifo kina tarehe yake, maradhi yanakuja kama mtihani. Hakuna uhusiano wowote wa karibu kifo na maradhi. Ndiye maana kila anayeumwa sio lazima afe, na kila anayeumwa sio lazima apone. Anayeumwa mtu anakufa, umri wako umeisha. Lakini kuna mtu amelazwa mpaka ICU, anakaa siku 21 mpaka 28, kesho anapumua, anatoka, anasema alhamdulillah, siku bado. Kwa hiyo huwa ni lugha ya kujiliwaza kuwa kafa na nini, kisha unaona hicho kifo mimi haiwezekani. Gari imepinduka bwana akafa, mimi nitasafiri nienda wapi bwana? Mimi mwanzo wa stoki hapa, shughuli zangu narudi nyumbani. Unajiliwaza maliwazo ambayo hayapo. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, nyinyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu, mtazame mmetanguliza nini kesho. Ndugu zangu, juhudi tuliyokuwa nayo katika mwezi wa Ramadhani, pirika pirika tulizokuwa nazo katika mwezi wa Ramadhani, nguvu tuliyoitumia katika mwezi wa Ramadhani, wallahi ninaapa niko kwenye mimbari, sisi wote tumefanya hivyo kwa ajili ya kuogopa kesho. Hakuna hata mtu mmoja Muislamu ambaye kafanya hivyo hakuogopa kuwa kesho nitasema nini kwa Mungu. Sote tumefanya kwa sababu ya hofu ya kesho. Na tunaposema kesho, kesho ni siku inayokuja.
Hakuna siku inaitwa kesho, siku inayokuja ndiyo inaitwa kesho. Sote tumefanya hivi mwezi wa Ramadhani juhudi kubwa, kwa sababu twende tukanusurike na moto wa Jahannam. Na Mwenyezi Mungu katika aya hii anasema taqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighadin, muogopeni Mwenyezi Mungu, mtazame nafsi imetanguliza nini kesho. Sasa hapa waqfatul i'tibariya ni kisimamo cha mazingatio. Mimi na wewe tulikuwa tupate fursa tujiulize, hivi kweli kazi zote tumezifanya mwezi wa Ramadhani, yani maana yake ziwe zimeenda patupu tu? Yani tumeinua mikono, ya Allah, mimi nilizini nisamehe, kisha leo nasema narudia katika zina. Ya Allah, mimi nilikunywa pombe nisamehe, kisha leo narudia kunywa pombe. Ya Allah, mimi nilikuwa nakula riba nisamehe, kisha leo narudia kula riba. Hii waltanzuru nafsu ma qaddamat lighad, nafsi itazame kesho imetanguliza nini. Si unatakiwa ujiulize wewe kwa haya yote niliyofanya mwezi wa Ramadhani nilikuwa namfanyia nani? Na kwa nini niende kuyavuruga? Na sababu ya msingi ya kuyavuruga ni nini? Ramadhani zote nikifunga, Ramadhani ikimalizika narudia kuyavuruga. Hivi mimi akili zangu zinafanya kazi, hazifanyi kazi? Allah akasema wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, muogopeni Mungu. Mungu anajua habari zenu. Sisi kwa sisi hatujiali habari zetu ya chache, lakini mtu anakuwa na habari zake ambazo anazifanya kwa siri, anazijua hizo nazo. Muogope Mungu, Mungu anajua habari unazofanya. Kisha Allah akasema wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum, msiwe kama wale ambao walimsahau Allah, msiwe kama wale ambao walisahau kuwa kuna mengi wamefanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya wao kujifanya wamesahau, wakati walifanya juhudi ya mema wakaonekana watu wazuri, leo wanajisahaulisha. Fa ansahum anfusahum, Mungu akasahaulisha nafsi zao. Allah anasema wala takunu, wala msiwe kalladhina nasullaha, kama wale walijifanya wamemsahau Mwenyezi Mungu wakati wao wanajua wametenda mazuri, yapo Mungu ameandika, wakaenda wakafanya machafu. Fa ansahum anfusahum, Mungu akasahaulisha nafsi zao. Allah anasema mtu aliyetenda matendo mazuri akamtendea Allah subhanahu wa ta'ala, akawa na ikhlasi kuwa hayo Allah ameamrisha, kisha akatengeneza mazingira kuwa amesahau ana mazuri yake aliyoyakabidhi mbele ya Allah na yapo atalipwa. Kisha akaja akajisahaulisha, akarudi kufanya maasi yale Mungu amemkataza. Allah anasema ulaika humul fasiquna, hao ni watu wabaya, ni watu mafasiki. Mtu fasiki hashauriki, mtu fasiki haelekezwi, mtu fasiki habadiliki. Kwa nini? Anakuwa na maasi yake ambaye ni dhahiri yanaonekana, na maasi yake ambayo ni asiri yeye mwenyewe. Sasa hili la dhahiri watu wanaliona, anaweza kaliacha, lakini hili la siri anaendelea nalo. Wewe ukimtazama unasema bwana yuko vizuri, lakini ana maasi yake ambayo ni asiri kati ya yeye na Mola wake. Mola wake anasema inna Allaha khabirun, Mungu ana habari za ndani za siri. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mungu anajua vizuri sana yale mnayofanya kwa siri nyinyi wenyewe ambayo wenzenu hawayaoni. Mungu anasema na hayo yasirudiwe mwezi wa Ramadhani kumalizika. Baada ya mwezi wa Ramadhani kumalizika, hayo yasirudiwe. Katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallam anasema ittaqillaha haithu ma kunta, jilazimishe kumcha Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa. Usichague kuwa utamcha Mwenyezi Mungu ukiwa msikitini na ukiwa nje ya msikiti unaweza kufanya lolote. Usichague kuwa utamcha Mwenyezi Mungu ukiwa nyumbani kwako, ukiwa nje ya nyumbani kwako umwasi Mwenyezi Mungu. Usichague kuwa utamcha Mwenyezi Mungu ukiwa Mwanza kwa sababu watu wanakufahamu, ukitoka nje ya Mwanza utafanya yale Mungu hayataki. Usifanye hivyo. Popote utakapokuwa, jua ilmu ya Allah iko na wewe na anayaona yote unayofanya. Kisha akasema watbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, ikitokea umefanya baya fanya zuri, zuri litafuta baya. Tumefanya mazuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu, si uongo. Tumeshinda na njaa na kiu kwa ajili ya Allah. Tumeacha mambo mbalimbali tulikuwa tunafanya kwa ajili ya Allah. Tumekuja tumeomba msamaha. Sasa Allah anasema watbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, ukiwa umefanya jambo baya fanya zuri, zuri litafuta baya.
Na hakusema baada ya mazuri tufanye mabaya, la, hatuna ruhusa hiyo, kwa sababu mambo mabaya sio maumbile ya Muislamu. Muislamu ameumbiwa mambo mazuri, na hilo Mwenyezi Mungu amelitaja katika hadithi akasema, ya ibna Adam atiu rabbaka fatusamma aqilan, wewe mwanadamu mtii Mola wako utaitwa una akili. Wala taasuhu, wala usimuasi, fatusamma jahilan, utaitwa mjinga. Wewe umepewa akili. Usijione eti wewe ni hodari, maadamu unamwasi Mwenyezi Mungu utaitwa wewe ni mjinga. Kwa hiyo mtu mwenye akili anamcha Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Takwa ndiyo itakwenda kusaidia. Haya maisha ya hapa ni maisha mafupi. Hata ukipewa 90 ukapewa 100, 150, haya si maisha ya kujivunia. Mtu mwenye akili anachagua kitu kinachodumu kuliko kile ambacho kinaisha mara moja. Haya maisha ya dunia ni maisha ya kuisha mara moja. Kwa hiyo malaika watatucheka. Malaika wanaanza kuishangaa misikiti kuwa misikiti inabaki wazi. Hawa waliokuwa wanasali humu ni wageni, hawa waliokuwa wanasali humu umekwenda wapi? Lakini hiyo akiba unajiwekea wewe. Kisha mwisho akasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, uishi na watu kwa tabia nzuri. Zile tabia tulizokuwa nazo mwezi wa Ramadhani, hizi ni tabia za kuendelea, tabia za huruma, tabia za mapenzi, tabia za kusaidiana, tabia za kutokuwa na kauli za kutukana tukana. Muislamu hatukani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema bu'istu wa lastu la'anan, mimi nimetumwa, mimi sio mtu wa kulalani watu, mimi si mtu wa maneno machafu machafu. Ma bu'ithtu illa liutammima makarimul akhlaq, sikutumwa mimi isipokuwa kuja kukamilisha tabia nzuri. Kwa zile tabia ambazo tumekuwa nazo mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, chonde chonde, hizi ni tabia za kuendelea nazo, ndio tabia za Kiislamu hizi. Muislamu anakuwa mpole, Muislamu anakuwa rahimu, Muislamu anakuwa ni mwenye huruma, Muislamu anakuwa sio mtu mwenye maneno machafu, kwa sababu hayo ndio maumbile ya Muislamu, hiyo ndio tabia ya Muislamu, hiyo ndio sheria ya Muislamu kapewa na Allah. Mtume anasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, uishi na watu kwa tabia nzuri. Wallahi thumma wallahi, tumeishi na watu kwa tabia nzuri katika mwezi wa Ramadhani. Tabia hizi tungelikuwa nazo ndio zinadumu, kulikuwa hakuna haja ya mawaidha, zilikuwa zinatosha. Kwa sababu hata yule ambaye anajulikana kama yeye matusi ni sehemu ya maisha yake, watu wamesimama. Kwa nini tusiwe hivyo ndugu zangu? Na tunagharamika nini tukikosa kutukana? Tunagharamika nini tukija kusali sala tano? Tutapata hasara gani tukiacha zinaa? Tutapata hasara gani tukiacha riba? Na hii dunia sisi ndio wa kwanza, sisi ndio wa kwanza na hatutaondoka hapa. Lazima ujionee huruma, lazima ujionee huruma. Na haya tunayasema, walillahi alhamdu, tunafikishiana waziwazi, lakini kila mmoja tunasema nafsi yake na akili yake ndiye serikali, hata mwenyewe tukifanya, lakini sisi tunatahadharisha. Akili ulizopewa kazi zake ni mbili mbili tu. Toka Mwenyezi Mungu alipoiumba dunia mpaka leo hii, kazi ya akili ni mambo mawili tu. Kabla hujasema uiulize akili unataka kusema nini na faida yake nini. Kabla hujafanya uiulize akili yako unataka kufanya nini na faida yake nini. Na Muislamu katika faida ya kwanza uhesabu akhera, nitapata nini, kisha hapa dunia maslahi yangu ni nini. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم من آياته وذكر الحكيم. يأمركم الله بما أمركم الله من طاعته فأطيعوه، وينهاكم وما نهاكم معصيته فلا تعصوه، وارجوا لي ولكم عند الله من ثواب فاسألوه، واستغفروه عني وعنكم وجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوانا إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا نظير له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فلا يضر إلا نفسه وسيجزي الله الشاكرين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، قد فاز المتقون. Ndugu zangu, malizie mazungumzo yangu kwa kukusieni tena, nami nikihusia nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuna tunaweza tukafanya hapa duniani jambo la maajabu, halipo.
Sisi tulikishaambiwa ni watu wa kupita tu, tupate tutakayopata, tufanye tutakayofanya, sisi ni watu wa kupita. Ni lazima kila mmoja aandae mzigo wake wa kwenda naye, na niusie nafsi yangu nikusie na nyie, mzigo huu lazima uandaliwe haraka iwezekanavyo, kwa sababu almauti yati baghtatan, kifo kinakuja ghafla, hakitoi taarifa. Sijioni kuwa una nguvu, haumwi, ukadhani mahusiano ya kifo yako hapo hayapo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika sura Ra'd, qul ati'u Allah wa ati'u rasul fa in tawallaw fa innama alayhi ma humil wa alaykum ma humiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagh mubin. Qul ati'u Allah wa ati'u rasul, waambie Muhammad sallam Waislamu wamtii Allah na wakutii wewe. Wewe waambie, wala usigombani nao, waambie tu Mola wenu anataka mumtii na mimi mnatakiwa mnitii katika sunna nitakazokuelekezeni. Fa in tawallaw, kama watakingeuka wakaamua hawataki, fa innama alayhi ma humil, waambie kabisa ni juu lako wewe mtume yale uliyopewa na Mwenyezi Mungu uwafikishie. Wa alaihim ma humiltum, na juu yao yale waliobebeshwa. Maadamu wamesema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, wajue kuna mambo wamebebeshwa, wanataka hawataki watayachukua. Kinyume cha hivyo watakwenda kuishi katika moto. Wa alaikum ma humiltum, ni juu yenu Waislamu mliokabidhiwa na Mwenyezi Mungu ya kuacha maasi na kumcha Mwenyezi Mungu, ya kumtii Mtume sallam na kufuata sunna zake. Ni amri ya Mwenyezi Mungu, tumebebeshwa kila mmoja wetu. Na akasema in tuti'uhu tahtadu, kama mtamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtaongokewa. Na wanazuoni wanasema tutaongokewa hapa duniani, tutaishi maisha ya kawaida, maisha mazuri, na akhera tutakwenda kulipwa pepo, hakuna zaidi ya hilo. Wa in tuti'uhu tahtadu, kama mtamtii Mwenyezi Mungu mkamtii mtume wake sallam mtaongokewa na mambo yenu. Kisha akasema wama ala rasuli illa albalaghul mubin, haikuwa juu ya mtume sallam isipokuwa kufikisha waziwazi. Maana yake kila Muislamu amfikishie mwenzie, yule ambaye hajui apate kujua. Suala likishakuwa kwa Muislamu amejua kuwa yeye anachukua masulia ya kumtii Mwenyezi Mungu kwa kufanya maamrisho na kuacha makatazo katika uhai wake wote, sio Ramadhani tu. Yule mzungumzaji anakuwa amemaliza kazi yake, hana kazi tena. Mzungumzaji anakuwa amemaliza kuwa ndugu zangu Waislamu, na kushuhudisheni kwa Mungu kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tumtii na tusimuasi, na anataka tumtii Mtume sallam kwa kufuata sunna zake. Tusipofanya, wama alaina illa albalaghu mubin, basi sisi tunafikisha waziwazi. Sallu ala nabiyikum alkarim faqad amarakum Allah ta'ala haythu qala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ardan khulafa'i rashidin alladhina qadaw bil haqqi wa kanu bihi ya'dilun wa ala jami' ashabi Rasulullah min al-muhajirin wal ansar ridwanullahi ta'ala ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma inna nas'aluka mujibat rahmatika wa 'azaim maghfiratika wa ghanimat min kulli birri wa salamat min kulli ithmi wal fawza bil janna wa najati min an-nar ya arhamar rahimin. Allahumma lakal hamdu wa shukr anta rabbuna haqqan wa nahnu 'ubaydaka riqa nas'aluka mas'alata masakin wa na'udhu bika isti'ana al-ba'isin an taghfir dhunubana wa tukaffir an sayyi'atina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana wa qu'udana wa tawbatana ya ilaha al-awwalin wal akhirin, ya ilaha al-awwalin wal akhirin, ya ilaha al-awwalin wal akhirin. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وصلى سيدنا Muhammad وعلى آل Muhammad عدد خلقك ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك فسبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وعلى ذكر الله أعلى وأولى وأعز وأدم وأكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
سبحان قاضي الحاجات، سبحان رافع السماوات، سبحان الذي إذا أراد شيئا قال له كن فيكون. اللهم إني أسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت.